Yuda mara ngapi? Mara tatu. Mara ya kwanza akachukua nani? Akaondoka na kina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Hii safari ya kwanza. Sawa? Akarudi safari ya pili, akapiga, akaondoka na nani? Ezekieli. Akaja nafasi ya tatu, akapiga, akaondoka na nani? Na Sedekia. Na nafasi ya tatu ndio akapasua na hekalu kabisa, pasua pasua hekalu, na sanduku la agano likafanya nini? Halikuchukuliwa. Kauliza Biblia vizuri. Sanduku la agano likapotea. Katika vitu vyote ambavyo vikuchukuliwa ni sanduku la agano, na Yeremia akaachwa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo walipelekwa sehemu ambayo ina miungu. Kama pamemea iko miungu, naomba utambue nikwambie kweli, kuna miungu Kibaha, ziko spirits zinazotawala Kibaha. Kwa hiyo tunaposema vita vyetu lazima tuangalie aina ya silaha ya kutumia, na moja ya kitu ambacho adui anatumia ni maneno, ni maneno, ni uzinzi, ni ulevi ndio unatumika hapa. Ukienda Usagani utakuta pombe, sawa. Ukienda kwa Ngoni utakuta uzinzi. Panaposifa. Kwa kila eneo lina aina ya vita yake. Huwezi kuchukua vita ya Usagani ukaleta hapa Mnemela, huwezi. Hapa wanakunywa vipombe. Nenda Moshi, nenda wapi? Moshi. Tuliendaga kuzika mwaka mmoja, alikuwa ni mjomba wake na mama mchungaji. Tumefika kule kijijini, hakuna kijana, hakuna nini kijana, wote ni wazee, yaani wote ni wazee kwa pombe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo vita kule na hapa ni tofauti. Kwa hiyo Mungu anajua ni silaha gani utumie kwa wakati gani, ambayo ni bora kwa wakati huo. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunaposema tunaishi Mnemela, lazima tulijue anga hili limetawaliwa na nini. Halo, sijui unaelewa ninachosema? Anga hili limetawaliwa na nini? Mimi kipindi na sali Ubungo na Masaki, nilikuwa na uwezo mkubwa sana kukaa na watu kupiga story. Sikufichi, naomba nikwambie leo maisha yangu yalivyo. Nilikuwa naweza kukaa na watu kupiga story sana, kwa sababu hapataingia habari ya mtu. Lakini tangia nimehamia Mnemela hapa, ukiiona nimebeba, nimemaliza ibada hapa, nimeshika nini? Biblia. Hutanikuta nimesimama na mtu hapa. Mshawahi kuniona nikisimama na mtu? Ni jambo namuelekeza.